Ndani ya jamii yetu wako watu wana hali ngumu. Kuna mafakiri, kuna maskini, kuna walemavu, kuna yatima, kuna wajane. Haya ni makundi maalumu yanayohitaji huruma zetu. Kwa hivyo wito wangu, wakati tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sote tuwe tayari kuwasaidia. Mioyo yetu iwe laini na mikono yetu tuinyooshe, tuwasaidie makundi haya na wao waweze kuifunga Ramadhani vizuri. Alhamdulillah, mara zote Ramadhani tunaona makundi mbalimbali yakitoa sadaka za futari na mambo mengine. Tuyaendeleze hayo. Tuhakikishe wewe kama unakula vizuri nyumbani kwako, jirani yako hana mlo wa futari, huo si Uislamu. Turudi nyuma tuone tuna wajibu wa kuwasaidia wale ambao wako katika mazingira magumu. Ramadhani inaingia, ndugu zangu, wito wangu kwa wafanyabiashara. Kuna tabia watu hungoja Ramadhani wapandishe bei. Hilo ni jambo baya, ovu mno. Tangu hapo kuna makundi hayo ninayoyasema hawana uwezo, lakini mchele ule ule waliokuwa wananunua kwa 1700 ikiingia Ramadhani ghafla utaambiwa 2500. Sukari imepanda bei, mbaazi zimepanda bei, mihogo imepanda bei. Huo si Uislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuhurumiana. Umeamua serikali kujenga miradi mikubwa, tusiguse. Zamani ilikuwa kukiwa kuna tatizo tunakuja tunachimba visima viwili, haimalizi tatizo. Mjini Unguja pamoja na wilaya ya kati, yani Magharibi A, Magharibi B, mjini na kati, kuna mradi mkubwa sana wa serikali, tulipata mkopo wa serikali ya India. Ule mradi utamaliza matatizo yote ya eneo lile. Hapa si sehemu ya kusema nitachimba visima vitatu, tutakuwa hatujaondoa tatizo. Tunataka miradi mikubwa kama lile tangi moja la kule mjini, tangi moja lita milioni 30 litamaliza matatizo tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, nachoomba kutoka kwenu ni subira, hayo tutayatekeleza insha Allah.
شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
خير التوابين، يا خير الزاهدين، يا خير المنزلين.
يا الله، يا الله، يا الله.
الله أكبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، سلمنا من البلاء يا رب.
اللهم بارك آل دكتور حسين الحسن mwinyi.
آمين.
اللهم بارك أولاد رئيس زنجبار دكتور حسين الحسن mwinyi يا رب العالمين.
آمين.
أزل الأزلي. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد.
آمين.